Kwa majina naitwa Hasani,
Ni mwenyeji wa wapi?
ni mwenyeji wa Sumbawanga, mkoa wa Rukwa.
Ungeweza kutupa stori yako kidogo, labda uliingiaje katika matumizi ya madawa ya kulevya?
Mimi kwa upande wangu mimi ni muda mrefu nimetumia madawa ya kulevya, ikafikia sasa ni vishawishi, kwa sababu nilikuwa sisikii, siwasikii wapendwa wangu ama wazazi wangu. Mimi nikafikia sasa stage ya kuingia katika sehemu ambazo zinashawishi. Kwa hiyo mimi kuanza kutumia madawa ya kulevya ilikuwa ni kwenye upande wa marafiki na kuiga, kujiona kwamba mimi nimekuwa mtu mzima, kwa hiyo nikaingilia katika utumiaji wa madawa ya kulevya.
Je, ulitumia madawa ya kulevya kwa muda gani?
Kwa sasa hivi almost sasa hivi nimetumia madawa ya kulevya zaidi ya miaka 13.
Zaidi ya miaka 13.
Ndio.
Wow. Je, una familia?
Hapana, sikuweza kwa sababu madawa ya kulevya mimi yalinisababishia kutokuwa na familia. Madawa ya kulevya kwa sababu nilikuwa sina nguvu na pia nilishinda kumudu maisha yangu. Madawa ya kulevya yalinitawala, yakawa yamenizidia hadi mimi nikashinda hata kumiliki familia wala kumiliki kitu chochote. Nikawa ni tegemezi katika jamii.
Nice. Mara baada ya kuja Sober House, je, unaona tofauti gani?
Utofauti wangu ni mkubwa zaidi kwa sababu nilijaribu kuacha madawa ya kulevya kwa njia zote, lakini ilishindikana.
Ndio.
Pia mimi nilikuwa kwa sababu madawa ya kulevya yalikuwa yamenitawala, nikawa sina suluhisho. Nikawa nimegonga mwamba na kusarenda, nikaona sasa imezidi kwa sababu sina chochote, sina familia, sina nini, sijajiandaa chochote. Kwa hiyo madawa ya kulevya yakawa yamenigandamiza mpaka mwishoni. Sasa nikawa najutia kwa nini haya mambo yataisha hadi lini, kwa sababu nimeshajaribu kuacha, nimejaribu kuacha mwenyewe imeshindikana. Nikajaribu kutumia kila njia, nikasababishia matatizo kwenye familia yangu. Kwa hiyo nikaona sasa walivyoniletea proposal ya kuelekea soba, nikaona basi na hebu nijaribu katika hiyo njia. Nilivyokuja kujaribu, kumbe inafanya kazi.
Ni familia ndio ilikushawishi kuja soba?
Iliniletea proposal familia na wapendwa wangu walioona kwa kwamba huu mtu wetu mwisho wake tutakuja kumuona labda kwenye picha. Umeona?
Kuletea proposal ulijisikiaje?
Nilijisikia bado kwa sababu maradhi, kwa sababu mimi nina maradhi ya uraibu. Kwa hiyo proposal ilivyokuja bado kuna maradhi mimi alinisemesha kwa kwamba wewe si sahihi tu, kwa sababu sisi uaga tunakuwaga na maradhi ambayo yanatusemeshaga mwili moyoni, kwa sababu tayari ameshanitawala. Yalinipa hofu ya mimi kufikia kuja hapa katika sehemu ya ushirika wa soba hapa. Lakini nilivyokuja kukubali, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshagonga mwamba na nilikuwa sina mudu, kwa sababu nilijiona iliniathiri sehemu kuu tatu.
Ndio sehemu. Waambie sehemu hizo labda.
Sehemu kuu tatu iliniathiri kiakili, kimwili na kiroho.
Ndio. Okay.
Katika upande wa kiakili mimi niliathirika kwa sababu nilikuwa siwazi kitu kingine zaidi ya madawa yangu. Akili yangu yote ilikuwa ni mimi kutafuta, kupata na kutumia.
Kimwili?
Kimwili mimi bana iliniathiri kwa sababu madawa ya kulevya yalikuwa yakinisababishia mimi kutokula, kutokulala kwa muda, kutokula kwa wakati, ikanisababishia madonda ya tumbo, ikanisababishia vitu kadhaa tumboni, kifuani pia ilikuwa imebaki kidogo kabisa kunisababishia maradhi makubwa kwa sababu nimewahi. Kiroho iliniweka mimi mbali kabisa na Mwenyezi Mungu wangu.
Ndio.
Nilikuwa siwezi kumkumbuka Mungu zaidi. Mimi maradhi yangu alikuwa akinituma kwamba yenyewe ndio ana power zote, kwa sababu nilishinda kumkumbuka hadi high power. Maradhi yangu mimi ndio yenyewe ambayo yalikuwa amenifikisha kwa kwamba hata majumba yale ya ibada mimi kwangu nilikuwa naona kitu cha kawaida. Na mazingatio roho mbaya, kwa sababu nilikuwa najifanyia hadi kiroho, nilikuwa najifanyia hadi roho mbaya. Mambo nilikuwa nikiyafanya yalikuwa mpendezi Mungu, kwa hiyo kiroho niliathirika kikubwa zaidi. Kweli unapozungumza kwamba matatizo ya kuiba ya nini, inafikia ni pale kwa sababu maradhi haya yanakuwa yametutawala sehemu kuu tatu kama nilivyosema. Pia yanatutawala kifikra. Kwa hiyo kifikra tunapopiga hesabu kwa kwamba kwa sababu akili yetu sisi ni sisi kutafuta, kupata na kutumia. Kwa hiyo unatumia mbinu na njama zote za kutafuta, kupata na kutumia. Sasa unapoenda kuzunguka zunguka umekosa sasa. Moja kwa moja utakuwa umeangazia. Umeona?
Kwa hiyo tunakuwa na vitu vikuu vitatu tena: uangaziaji, umeona, ubinafsi na ulazimishaji. Kwa hiyo unapoangazia una sasa kutumia ulazimu, kwa sababu inabidi ukipate kile kitu ili ukatumie madawa kulevya.
Force.
Pale sasa unatumia tena kile kikuu cha tatu kile, ubinafsi. Ule ubinafsi sasa ndio unakufanya kwamba usiwaze kitu chochote, hata kama ni cha baba yako, cha wazazi wako, kinakusaidia mwenyewe. Unataka tu wewe ujiridhishe nafsi yako ya madawa kulevya. Pale ndipo ambako sisi watumiaji wa madawa kulevya unafikia sasa mtu hautojali, kwa sababu tayari pale ubinafsi unakuwa na roho mbaya, unanitawala zaidi, kwa sababu inabidi nitumie tu, nipate, nitumie.
Ubinafsi ndio unakutawala. Yaani humjali mtu mwingine.
Siwezi nikamjali mtu yoyote, inabidi nijiridhishe kwanza mimi.
Okay, kwa kumalizia, ulikuwa na ushauri gani sasa kwa jamii au kwa waraibu wa madawa kulevya mbalimbali ikiwemo pombe, bangi na unga?
Ndio. Mimi napenda niwashauri vijana wenzangu ama wazee, watoto walioingia katika madawa kulevya.
Ndio.
Madawa kulevya ukifuatilia, sisi hatutambui. Mtu anapotumia madawa kulevya hajitambui ana maradhi gani. Sisi tunavyosema kwamba anayetumia madawa kulevya aina yoyote, kuanzia pombe, yote ni madawa kulevya. Kuna watu watasema madawa kulevya ni heroin ama vitu ambavyo wanavyojidunga. Madawa kulevya inaanzia kuanzia pombe, heroin, ugoro, vitu vyote ambavyo vinabadilisha hadi ama Valium ambavyo vinauzwa kwenye maduka ama kwenye mahospitali. Yote hiyo ni madawa kulevya. Kwa hiyo sasa madawa kulevya pale tunapokuwa sasa unaitwa mraibu, ni pale umeshinda kuimudu zile dawa zako za kwanza, tayari inakuwa imekutawala. Ikikutawala pale unakuwa unashinda kujimudu maisha. Ili kupona ndio hapo sisi tunatafutaga mbadala ambao ndio kama hapa soba. Sisi tunapata nafuu kwa sababu yale madude yanatuzunguka kila sehemu, huwezi kuyafungia, watu wanayauza. Kuna watu wanalazimisha, hata serikali inafunga, lakini kuna watu wanatumia njia na mbinu ili zipatikane. Nilikuwa mtumiaji wa pombe sana, na ndio alinipelekea mimi, kwa sababu nimerudia tena kusema kwamba watu wengi wanahisi kwa kwamba madawa kulevya ni wale wanaojidunga sindano za heroin, kuvuta unga yule mtu, lakini pia madawa kulevya sisi waraibu, uraibu maana yake uteja, yani tunapofikia kwenye uteja, hata mlevi pia ni mteja. Kama nikisema yule chizi anayetumia labda unga ama anatumia bangi analala kwenye maboksi, hata mimi nilikuwa nikilala nje nikianguka, nilikuwa niletea madhara mengi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo hata katika mimi madawa yangu yalikuwa yamenisumbua.
Nice. Sasa una mipango gani mara baada ya kutoka hapo?
Mimi nina mpango, kwa sababu hapa nimerudishiwa ufahamu, kwa sababu nilikuwa sina fahamu, nilikuwa nimefunguliwa. Sasa hivi nimefunguliwa kichwa changu, kichwa changu kimefunguka. Kichwa changu kimefunguka, nimeingiza taarifa mpya, nimefundishwa jinsi ya kuishi upya, kwa sababu pale awali mimi nilikuwa sijui jinsi ya kuishi. Nilikuwa nikiishi kama dead body, kitu ambacho kinatembea tu, lakini hakijitambui.
Labda una nini sasa cha kuiambia familia yako ambayo iliweza kukushauri nikakuleta hapa na unaona mafanikio yake?
Mimi nashukuru kwa familia yangu za sasa, ni kitu cha kwanza cha kushukuru, na Mwenyezi Mungu awazidishie, kwa sababu mimi kunileta hapa ni pia walitambua umuhimu. Mimi nilihisi kwa sababu pale mwanzoni nilikuwa nimejitenga, nilikuwa nimeweka ukuta na jamii, kwa kwamba mimi ni mimi, mimi na madawa kulevya ndio itakayonizika au nitatumia madawa kulevya hadi kifo changu. Kwa hiyo mimi nitawashukuru familia yangu na jamii yangu walionileta hapa, wote walioshirikiana kufika hapa, kwa sababu ni hatua kubwa sana ambayo nimefikia hapa na mimi kujitambua, kwa sababu wanasema dead dream will never die. Na mimi hapa soba, mimi nafundishwa ni maisha mapya ya kuishi, kwa kwamba nina uhakika nitakapotoka hapa zile dream zangu zote zilizokufa nitazirudisha kwa bila kutumia, na mimi kuendelea kuwa safi. Kwa hiyo nawashauri rafiki zangu, ndugu zangu wanaotumia madawa kulevya, sio kwa kwamba ni kitu kizuri, ni starehe pale, lakini ikifikia sehemu utafika kama yule ambaye unayemcheka kwa wanywaji wa pombe, kwa yule ambaye unamcheka, yule ambaye anaokota makopo, anavuta bange, anakunywa magongo nini, hata wewe ipo siku itafikia, kwa sababu yale ni madawa kulevya. Wewe unaitumia unga, Ama unajiona kwamba wewe ni special kwa kutumia, mimi natumia kokeni, Yuko smart kuliko wale ambao wanajidunga ama nini, anakuwa hafai nini.
Kwamba yuko smart.
Ujue wewe ipo siku utafikia katika ile stage. Wewe unayetumia bangi unamcheka yule kachizika kwa sababu ya bangi, lakini ujue kuna siku ambayo maradhi yako yatapanda juu, yatakuwa juu, utafikia kuwa kama yule, kwa sababu yote yameitwa ni madawa kulevya na sio mazuri kwa vijana, kwa sababu yanatupotezea muda, yanatushusha thamani, yanatutia. Piga hesabu sasa hivi wewe mtu hauna familia, hauna chochote, mwisho wetu unakuta mtu sasa imegonga mwamba, wewe huwezi kupata hayo madawa yako, unafikia stage sasa unaruka ukuta kwa watu, unapigwa risasi. Wengi tumewapoteza, mimi mwenyewe nimepoteza ndugu zangu, rafiki zangu wengi sana kupitia madawa kulevya. Nimeona wamekufa, na mimi ilikuwa kidogo, kwa sababu sisi tunaambiwa kutoka katika uraibu ujue ni bahati sana, kwa sababu kutoka kule ni wewe ni kifo tu. Sisi yani tulikuwa tunatafuta kifo. Kwa hiyo katika kutumia madawa kulevya wewe unatafuta ni kifo, ndio ambacho wewe unachokihitaji na ndio mwisho wako, kwa sababu sisi tunasema sisi mwisho wetu watumiaji wa madawa kulevya, mwisho wetu ni kifo, taasisi au jela. Hapa ndo nipo kwenye taasisi. Kwa hiyo nikishinda kama sijasikia nirudie tena yale madawa yangu ya kulevya ya awali, sasa itakuwa imebaki siku au Taasisi na jela huko unaweza ukafungiwa maisha, unaweza ukafanya kama mlevi, unaweza ukampiga mwenzio na chupa kwa sababu hujielewi, unajisi ni ulevi tu, ukapigwa na chupa ama ukampiga mwenzako na chupa amekufa, utaenda jela, ni maisha, umeua, umefanya murder case.
Jela au taasisi mbili. Basi imekuwa poa sana kupiga story na wewe, maana umekuwa ni living testimony.
Yes.
Watu watajionea ambao waliwahi kukuona ukiwa vile na sasa hivi ulivyopendeza. Mimi mwenyewe nakuona umependeza bana, hongera.
Thank you very much.
Smile kubwa.
Nimefurahi sana.
Tisha sana.
Thank you.